Kwenye management kuna kitu ambacho kinaitwa cockroach management theory. Hii ni theory ambayo mara nyingi tunaitumia tunapokuwa tunashughulika na matatizo ama situation mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika mazingira ya kazi. Kwa wale viongozi na wale ambao ni wanaongoza makampuni katika maeneo tofauti tofauti, ni jambo la msingi sana unapokutana na changamoto kujikumbusha juu ya theory muhimu sana hii ambayo inatusaidia kutatua mambo. Mahali fulani ilikuwa ni katika mgahawa, alitokea mtu mmoja ameagiza chakula na alipokuwa anakula chakula mara akamwona mende amekuja ameingia kwenye kile chakula. Sasa katika hali ya kustuka, akastuka na kupiga kelele, mathalan alimwaga hata kile chakula na akawa ameondoka eneo lile. Yule mende alichokifanya, aliondoka akakimbia, amini akaruka kwenda kwenye meza ya mtu mwingine na akafika akamganda pia kwenye nguo. Yule naye akapata hamaki, akaruka akapiga kelele, akakimbia kwenda kwa mtu wa tatu. Kwa hivyo kwa kuna vurugu pale ndani, wageni waliokuwepo na mpangilio wa vitu vyote vimevurugika, haviko katika hali ya kawaida. Lakini meneja wa ile hoteli ambaye alikuwa amekaa mahala fulani akitazama, alivyoona hali ile, yeye kimya kimya alikwenda akaganda mahala fulani akatulia, na akaenda akamshika yule mende akamtupa nje. Sasa nini kinatufundisha hapa? Wakati fulani tunapojikuta kwenye matatizo, namna tunavyoyashughulikia matatizo inaweza kuwa ni tatizo kuliko tatizo lenyewe, kwa sababu namna ambavyo watu hawa walishughulikia shida ya mende ilisababisha kumwaga chakula, ilisababisha kuvuruga mpangilio wa ofisi, lakini ilisababisha bugdha kwa wateja wengine. Lakini kumbe yule mtu wa kwanza kama angefahamu kwamba mende hana madhara yoyote, lakini anaweza akamcontain tu, anaweza akamkamata, akamuua, akamfanya chochote na akaenda akamtupa mahala fulani, huenda kusingekuwa na shida katika mgahawa ule, huenda kusingetokea hasara iliyotokea katika mgahawa ule kwa sababu ya kitu kimoja, mende. Kadhalika, unapokutana na tatizo katika ofisi, kwenye biashara, kwenye familia, tulia kwa upole na namna njema kabisa, jaribu kushughulikia hilo tatizo kwa namna ambayo haitaleta athari kwa watu wengine. Reaction yako kwenye tatizo inaweza kukufanya ukaingia kwenye moto. Wengi imejitokeza katika mazingira ya barabarani, kwenye ajali, kwenye kazi. Bahati mbaya mtu ameshika breki mbele, amesababisha mtu watatu, wanne, watano ameshika breki na wote wameumizana. Lakini kumbe ungeenda kwa namna nzuri ya kuangalia pale kuna shida gani, huenda ungeokoa mnyororo wa matatizo mengine ambayo yangewakumba watu wengine. Kwa hivyo ni vizuri sana tunapokuwa tunashughulikia matatizo katika maeneo ya kazi kujaribu kuwa watulivu. Kikubwa tunachojifunza hapa ni utulivu unapokuwa unashughulikia matatizo. Hamaki kwa wewe ambaye umepata tatizo, lakini na wewe ambaye umeliona tatizo kwa mwenzako. Sote inabidi tuwe na utulivu katika kushughulikia tatizo. Tukifanya jambo la namna hiyo, itasaidia kuondoa gharama, kuondoa machungu ambayo yanaweza kuwa ni makali kuliko tatizo lenyewe ambalo tunajaribu kulishughulikia. Endelea kujifunza nami katika mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.